Nilikuja kuona hakuna haja nijiumize kufurahisha watu.
Mnapenda kama hii ndoa yangu inaharibika kwa nini kusema kweli na venye nimependa tu bwanangu aki.
Unaona? Ile unaona ile issue ya auntie kusema mimba ilikuwa ni yangu, ilikuwa ni deal yangu mi na yeye, sawa? But nilikuja kuona itachafua image yangu, sawa? Nilikuja kuona it is not right nikuje niharibu marriage ya uncle. Na as vinye mwisho tulikuwa na uncle, niliona uncle, hata niliona innocence yake, though ameniumiza sana to an extent alichukua girlfriend yangu.
Tano, huyu mtoto mimi nimemchukua akiwa mdogo, nimekaa na yeye mpaka akafika hapa. Leo anakuja kuniaibisha mbele ya watu, mimi nilala daktari mimi. Daktari uliona naye siku gani kama nimelala naye?
Stano, acha tuambiane ukweli.
Wewe uliona wapi?
Stano.
Hodari Homes, Hodari Homes, grab a plot with us in Malindi Phase 6 with only 120,000 or an installment of 155,000. You only pay a deposit of 30,000. You clear the balance with a whole good 6 months.
We all do have Rumuruti Phase 2, where we are selling at only 130,000 Kenya shillings cash, installment of 155,000, deposit only 30,000. For more information, dial the number rolling down here.
Hodari Homes, tujiamini. Ladies and gentlemen, guess what? It's night lakini House of Drama is back. Of course, ilikuwa ni perusing hapa kule because we need to understand some 2-3 things hapa hivi. There are some things that we left hanging. First of all, Auntie, the last time that you were coming, I invited you lakini you are nowhere to be seen now. Kwani where were you? Ulikuwa wapi Auntie? Kwanza salimia watu, salimia watu.
Nilikuwa busy kidogo. Hi guys, nimewasalimia nyinyi wote. Nimerudi tena kwa kamera. I hope mnaniona. Asanteni.
Okay, sasa ni watu, we are fine. Ni Bruce hapa. Watch the show.
Haya, Bruce, wacha nianze na wewe kwanza. Since mkosane na Alicia, nimepokea DMs mingi sana. Watu waniambia hebu uliza Bruce kama ako ready kurudi soko, kama ako ready kurudi soko, tumemngojea hapa hivi kwa gate.
What? Acha kwanza nitoe goggles.
Watu ndivyo wanasema. Eh?
Sasa
Address the issue, His Excellency.
okay, as per now niko 50-50. I can't say narudi soko ama niko out because one thing inatubond na Alicia bado ni blood covenant. Manze, hiyo kitu ndio inani hold kabisa. Juu najua what blood covenant can do. I know the effect.
So the question hujajibu. Kuna mwingine hataki kujua kama kuna hizo vitu ama haziko. The only thing anataka ni Bruce.
We, okay, naweza kuambiaje? Just hold on.
Vaa vizuri wakuone, vaa hizo digaga wakuone, usiogope.
I can just tell you to hold on. Nimalizane na blood covenant ndio at least tukianza chapter manze ikuwe hakuna tafash. Juu mimi naweza kubali kuchukua, you end up you blaming me because of this. So just hold on.
Bruce, the last time you saw your baby mama, your baby mama to be, Alicia, ilikuwa ni lini?
The last time nilimwona it was last week.
Wapi?
Tulikuwa kwa shopping mall, though hata kunisalimia nilijaribu kumwave, nikaona hata akili yake iko hapo.
Who was she having? Who was she with?
I think alikuwa na wale wenye wanafanyanga nao modeling, so kwa hiyo harakati niliona maybe walikuwa busy, so nikaamua tu kuachana na yeye.
Okay. Alright. Kuna kitu nitakuja kukuuliza hapo.
Okay.
Kuna fununu tu, unajua Bruce, kitu poa sana na mimi ni moja. I do my homework very very well.
Yeah.
Kama ni homework huwa naifanya vizuri tu sana. Off the show kazi na kuanga nimefanya mingi sana. Ndio tukikuja kwa kamera I have facts, I have evidence, I have everything. Kunasemekana kwamba because hata nimetumiwa picha kwa WhatsApp yangu mara kadhaa, not even once. Alicia has been spotted with another man.
What?
How true is it? How true? Because one thing about malls, munaenda huko malls na huko malls ndiko tuko na mafans wetu. Na hao mafans ni wanatutumia hizi picha. Wanatutumia kwanza, kuna mwingine alinitumia them being so nini, so in love.
What? Oh, mi naweza
Not George, not you, who is he?
Because kama umesema kwa mall, basi I'm sure Alicia hakuwa pale peke yake.
Si mara ya kwanza na mara ya pili Alicia kwenda mall. Hata kuna wakati ingine tulikuwa tunaenda naye malls, anapenda kubuy hizi ma jewelries, vitu kama hizo. So venye nilimuona na colleagues wake. So hii issue ya maybe ako na msee, sioni kama inaweza exist juu pia yeye anajua effect ya blood covenant. Haizi. Though hii mess na uncle ilifanyika tu abruptly, but sidhani kama nitafika kwa ile extent ya already she has pregnancy na ni uncle, tena enda tafuta na msee mwingine na atamkubali na ball.
Lakini do you know, Bruce, one thing about love, it's too funny. When you are not ready to betray the other, the other one is too ready to betray you. Understand? So usiseme ati kuna kitu najua haezi fanya. One thing, she has already betrayed you, right?
So
So acha kumsemea.
mi kitu na the fact najua ni Alicia bado ananipenda. That is what I know. Na kenye ilifanyika yeye na uncle, it was just a big mistake. I don't think kama naweza itaka trauma ingine.
Okay, Bruce, can I ask you a question as a man? Unaonekana bado unapenda Alicia sana. Mbona msi make things mresolve? Wewe uamua hata kama hii mimba ilipatikana bado ni ya familia yenu. Huu mtoto ni wa familia yenu, hii ni damu yenu.
No.
Muendelee.
Sasa kwa Kijaluo tunasema hiyo ni chira. Because in the first place nikimkubali kuishi naye hata sitamaliza one month, I'm going to die. That is the issue hapo. Of which anajua vizuri. So plus nikiongeza na ile, it is complicated. So it's either nivunje blood covenant juu mimi hata love imeanza kufade. Si ati nini. Naanza kufikiria otherwise. Hata wale wenye mna tag, continue tagging, you never know, unaweza angukia hopes. Mimi kitu nataka Stano ni blood covenant manze ikatiswe kabisa. Mimi ikishakatizwa I have nothing to do with Alicia.
Okay. Now to the big story, mom. Last time I invited you lakini you are nowhere to be seen. Mbona haukukuja?
Nilikuwa busy kidogo, nilikuwa natoa vitu zangu hapo kwa George.
Wow. How is the journey ya pregnancy na kupelekaje? Is everything all right? Kila kitu kiko shwari?
Mimi nilitoka hapa kama nimekasirika by the way, lakini mimba yangu si niliwaambia ni ya Bruce.
Iko poa?
Iko sawa, mtoto anacheza ako sawa.
Okay. Sasa mam, last time nilisikia ukiongea Kijaluo kidogo tu, si ndio? Unaweza ongea Kijaluo, eh?
Yeah.
So in short it means wewe ni Mjaluo. Kuna kitu amesema hapo akaitaja akaisema chira. Mbona tumefika hapo basi? Penye unasema mwenye mimba ni mtoto wa ambaye alikuwa anafaa kuwa ni yeye mwenye mimba.
Unajua anasema nina Chira kwa nini? Chira huyo msichana amepata mimba na father in law wake. Huyu si nilikwambia ni kijana wangu. Sasa ni father in law amempea mimba ndio inaleta hiyo Chira.
So na wewe umepata mimba na your son. Hiyo si chira.
Bado ni Chira.
Halafu hapo vipi?
Sasa huu mtoto niliwacha nikwambie na Bruce, but juu ya hasira. Lakini mimba si ya Bruce. Mimba ni ya George.
George ndiye bwanako.
George ndio bwanangu.
Aha. Sitaki hapa tuwe muwe people of double speak. Juu the moment tutakuwa a person of double speak, mara mingi sana wenye wao wanatuwatch wanaonanga kama ni sisi we are people ambao of double speak. Mamu, mbona unajigeuza kama kinyonga? Leo hii, kesho hii, leo hii, kesho hii. Si leo utakuja utuambie wewe hata si auntie. Utakuja utuambie wewe ni girlfriend wa Bruce. Ama siku the next day ukuje utuambie wewe hata na Bruce, you guys hata mjuani.
Stano. Bruce nilimpenda tena ni mtu wa nyumba yangu. Mimi ndio nimemlea. Unasikia vizuri? Sasa kuna venye mapenzi liingiana. Shetani anaweza iba mtu akuja afanye kitu kama hiyo.
I know inakuanga ni ngumu sana, especially kwa mtu kama wewe ambayo saa hii unapitia yenye unapitia saa hii, and I'm really sorry about that. Na nikisema hivyo namaanisha I know inaweza kuwa ngumu sana wewe kuwatch our shows right now because of what exactly is happening, si ndio?
But now, when was the last time you watched this show by the name House of Drama?
Mimi kenye bado narudia tu ni ile ile tu. Mimba nilikusema kama nimeenda.
Si hivyo. When was the last time you watched this show by the name House of Drama? When?
Nimekawia sana
Umekawia. It has been quite some time.
sana.
Thank you so much. Last time we were here, you were absent. Bruce was present. Alicia was present. George was present. And also we had a guest by the name Dr. Gabriel Weke
Jacoleni.
Jakolenya. Do you know the man by the name Gabriel Weke Jakolenya?
Namjua.
What? You screwing up things, we?
Unamjuaje?
Sinamjua kama dokta.
Kama daktari.
Yeah.
I want to go direct to the point. Bruce, the man sitting on my left, came out clearly. Akasema the pregnancy ambayo uko nayo saa hii si ya George, si ya Bruce, ni ya the person by the name Dr. Gabriel Weke Jakolenya.
Tangu lini? Tangu lini mimi? Mimi hapa? Ha? Stano. Unajua kitu naongelelea kweli?
Najua vizuri sana, nimerudia tena nikasema mimba ni ya Daktari Gabriel Weke Jakolenya.
Huyu alilala na mimi siku gani sasa? Si mimi ndio mwenye mimba. Na mimi ndio nimeibeba. Na mimi ndio najua baba ya mtoto. Bruce, uliniona daktari lini?
We? Kai, Stano si umeileta tu hali bana. You're screwing up things.
Nataka tumalize kila kitu, we go direct because I need to get an answer. I need answers here.
Stano, Stano, Stano. Sasa imekuwa tena ni ujinga iko hapa ndani. Sasa sijaona hata kenye mmenitia maana. Huyu mtoto nimemchukua kama mtoto wangu na alikuwa chokora, nikamchukua nikamvalisha nguo, sasa anaonekana mtu akuja niharibie jina hapa kwa studio kusema ukweli.
I won't let
Ha?
hapana, I won't
Nimelala naye siku gani? Wewe uliona, ulishuhudia? Ulishuhudia?
let you embarrass me mbele ya watu.
Ah.
Auntie.
Umezidi bwana.
Auntie.
Umezidi sasa. Ulifika hapo.
Hapana. Okay, ni okay. Ile issue yenye tulikuwa nayo last time kwa ile nini? Last time venye tulikuwa na wewe mwisho.
Nyathini chieno ya, nyathini chieno jowado.
No.
Be wi kawa adier. In wach ni chaki kele ke ni ko daktari, daktari na nindo godo mako dech tijedi.
Unajua kitu? Wacha wacha dear. Wacha wacha dear. Stano. Mimi nilikuja kuona hakuna haja nijiumize kufurahisha watu.
Mnapenda kama hii ndoa yangu inaharibika kwa nini kusema kweli venye nimependa tu bwana wangu ati.
Unaona? Ile unaona ile issue ya auntie kusema mimba ilikuwa ni yangu, ilikuwa ni deal yangu mimi na yeye. Sawa. But nilikuja kuona itachafua image yangu. Sawa. Nilikuja kuona it is not right nikuje niharibu marriage ya uncle. Na as vinye mwisho tulikuwa na uncle, niliona uncle hata niliona innocence yake, though ameniumiza sana to an extent alichukua girlfriend yangu.
Tano, huyu mtoto mimi nimemchukua akiwa mdogo, nimekaa na yeye mpaka akafika hapa. Leo anakuja kuniaibisha mbele ya watu, mimi nilala daktari mimi. Daktari uliniona naye siku gani kama nimelala naye?
Stano, acha tuambiane ukweli.
Wewe uliona wapi?
Stano, acha tuambiane ukweli. Vinye auntie amesema ni ukweli, nimekaa nao. Along that process ya kukaa na auntie, huyu daktari alikuwa anakuja kwa nyumba every Saturday, anapikiwa mayai, anapakiwa na mayai si ati ni ile, ni mayai, ile mayai unacheki inaekwa kwa, yani anatreatiwa design nyingine hata nkankwaje itreatiwa.
Tano. Mayai ndio imekuwa hiyo mayai yenye kwa tumbo yangu ama mayai ndio mayai gani?
Auntie, si daktari alikuwa anakuja every Saturday.
Ulikuwa unamuona hiyo Saturday?
Hey, yawa, si nyumba iko na CCTV?
Bruce, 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 Bruce.
Si nyumba iko na CCTV?
George ni baba yako.
Kuna ile wakati ingine uliniambia niende nikutafutie sijui nini Kamkunji, na wakati huo fare ilikuwa imepanda, nakumbuka vizuri.
Nyathini jakoga ya wajo watu ya.
Nakumbuka vizuri at that time, kumbe ilikuwa ni deal yako ukuje na nini na huyu daktari. Yeah, I witnessed everything.
Uko na evidence yenye uliona kama tunalala na yeye? Unaweza toa.
Hebu ngoja kidogo mam. Unajua wewe najua unajua ukweli.
Na yeye pia anajua ukweli. Ingawaje ukweli hizi zenu zinakuja kucollide, inamaanisha kuna uongo pahali, si ni ukweli?
Kuna uongo sana, si kuna uongo pahali, kuna uongo
Kuna uongo.
Uongo iko mingi, uongo iko kubwa sana hapa.
kabisa.
Uongo iko eh?
Auntie amekaza mdomo, auntie hataki kukubali.
Uongo kwa huyu mtoto.
Ni mimi anataka kuniharibia reputation yangu afurahie.
Sasa
Wacha nijue hivi, we unajua Dr. Gabriel Weke Jakolenya kivipi?
namjua kama daktari, nimekwambia namjua kama dokta, simjui zaidi ya hapo.
Unamjua tu kama daktari.
Hivyo tu venye unamjua hata
How many times mumemeet na yeye, mumepatana mara ngapi mama?
mara moja.
Wapi?
Bas. Ndio hiyo.
Ilikuwa sisikii poa nikaenda hosi. Hapo ndo nikajua jina yake. Hivyo tu.
Okay. Nataka nikurudishe nyuma kidogo tu. Tulikuwa na George, nimekuambia last time, Dr. George Gabriel, wakati Dr. Gabriel Weke Jakolenya alikuwa around, eh?
Jakolenya.
Na George, your husband, your self-proclaimed husband, akasema kwamba yeye na doctor wamelelewa pamoja, wamegrow pamoja, na hata sasa hivi venye daktari ni daktari, amemhelp sana hata kumaliza ile infertility, si ni ukweli? Kwa hivyo I want just first of all to ask this question, eh? How comes that huyu anatuambia anajuanga infertility in most cases haimalizangwi na mtu mmoja peke yake.
Very true.
Wife na husband lazima wa cooperate ndio waende pamoja, wanaenda kwa daktari ndio wanapewa mawaidha wote wawili.
Kwa wawili.
How comes mom now unatuambia umemjua only once? Hapo hauoni kama kuna kauongo?
Mimi nilimjua hiyo siku moja.
Ulimjuaje? Okay, how comes nini ilifanya umjue? Hiyo ndio nauliza.
Nimekwambia vizuri, sikuwa nasikia poa na hiyo nyakati tulikuwa tumeandamana George wangu. Aende akaangaliliwe.
Okay. So hata ulikuwa unajua Gabriel alikuwa na treat George off infertility.
Yeah, najua.
Na ndio nakuuliza uko sure aje mam, tuko sure aje kwamba the same same Gabriel Weke Jakolenya hakusaidia George kumaliza infertility na kumake bibi yake fertile, kumake bibi yake something.
Stano. Stano. Auntie alikuwa ameshinda milia kila siku, sawa? Ni kama anko alikuwa ameshashuku mtoto wa pili si wake, of which ndio yule auntie alikuja akasema mtoto wa pili ni wa father in law. Sawa? Na auntie alikuja akasema pia amejishika ndoa wapi? Kuwili. Now, from that strategy, uncle alikuwa anashinda like wamekuwa wamequarrel all the time, sawa? Ndio I was there to witness because nimeishi nao. Okay? So imefika point fulani auntie amesema kama ni mimba tu unataka nitakubebea. Hapo ndio ikakuja wakamess na daktari. So ndio vile vitu zililupuka, auntie akasema instead ya kusongesha hii kiti ikuwe mbali, aeke mimba ikuwe ni yangu. Of which si unakumbuka that time wakati nilikuwa nimejam nikasemaje, anko na jam na juu mimba ni ya nani, na ikakuwa ni question mark.
Mka-agree na yeye. So, okay. So in short, pia wewe umekuwa ukitupea stories za jaba hapa.
Aje?
Umekuwa ukituletea uongo mtupu tu.
No.
Venye ameleta bado hii Mungu mtupu.
No, I have the
If the first time ulikuja ukatuambia mimba ni yako na auntie, tena sasa unatuambia ilikuwa ni uongo. So umetupea uongo ngapi?
Let me tell you the truth. Hata mwenye alitoa the word mimba ni ya nani ilikuwa ni auntie, kama unaweza kumbuka vizuri. Mimi nilifanya tu kukubali because nilikuwa nataka nifilishe anko na Alicia. But nilikuja nikakaa to my own senses, nikaona ni kujipoteza najipoteza, na ni marriage ya anko yangu iko at risk. Mimi nikiwa hapa nakwambia truth be told, mimba ni ya Jakolenya. Na if you want the evidence, I got it. Juu hata hiyo nyumba iko na CCTV by the way. Yeah.
Haya.
Above all, kuna zile chat wamekuwa kichat tu. Auntie amekuwa kichat na Jakolenya for a while. But amemsave Safaricom.
Wewe umeingia kwa simu yangu ukiona venye nimesave huyo mtu, huyo daktari. Umeingia kwa simu ukiona. Utajuaje kama ni anko yako na chatting naye?
Na no.
Utajuaje? Wewe ushakuwa mtoto mbaya Bruce. Ushanikosea tu heshima, nimeona ni heshima umenikosea. Juu hata wewe huyo Elisha hiyo mimba ilikuwa unakataa, si ni yako? Mnaekelea bwanangu.
Haiwezi kuwa.
Mimba ni yako.
Haiwezi kuwa. Mimba yenye Alisha anabeba haiwezi kuwa.
Sasa unatoa yangu nitoe. Mimba ni yake. Mimba si ya George.
Ni yake kiaje? Hebu tuambie.
Mimba si ya George. Mimba ni ya Bruce.
Kiaje?
Si umesikia amesema vizuri, tulipanga tukuje tucheze hiyo mchezo hapa. Mimba ni yake. Yangu yenye nilikuwa nimebeba. Sasa ndio nakwambia mimba ya Elisha ni yake.
Alikuambia ni yake.
Ni yake.
Hivi.
Mlipanga nayo aje?
Umesikia venye mtu ameongea kweli, Stano? Tulikuwa tumepanga na yeye tukuje tu firirise nani? Anko yake. Sasa pia yeye venye alikuwa venye amesema hivyo, venye tulipanga na yeye akatae mimba si yake.
Stano, auntie anajicontradict. Unakumbuka Alisha akisema akumbuki hata ni lini alikuwa na mimi.
Bruce, sema ukweli. Hapa ni ukweli.
It is a lie. It is a lie.
Mlinileta hapa juu ukweli ndio mnataka.
Mimba si yangu.
Sema ukweli ndio ukweli umetuleta hapa, tutoke hapa. Kuna vitu zangu napanga huko. Useme ukweli. Kama ulinitia ukweli hapa, tuseme ukweli tutoke.
Mimi sikumbuki ni lini nilikwambia mimba ni yangu.
Wewe.
Sikumbuki. Na hata the first time Alisha alikuwa, kuna wakati uliniuliza kama hii mimba yenye najua kama Alisha kona mimba. Mimi sijui. Na hata the first time ulikuwa unatumonetize, ukituuliza kama tunapanga kuwa na mtoto, nilikwambiaje?
Haitangi kumonetize, naitangi kusanitize.
Thank you. Hiyo kusanitize. Nilikwambia aje? Nilikwambia alisema anataka kuwa on shape ambapo nini? She's not ready because she of her career.
Ja modeling.
How comes?
Mtoto ametoka mbinguni juu akajiweka kwa tumbo yake. Ametoka huko juu akajiingiza.
Mimba inaweza kuwa mimba ya Alisha unless aitwe, because sidhani.
Asante sana. Hii tu hata mimi sana naweza sema
Alikuambia nini ndio ukajua mimba ni yake, ama alikuambia direct mimba ni yangu?
message ndiyo alinitumianga.
Aha.
Akanambia mimba ya Alisha ni yake.
Aha.
Sasa si vile nilisikia ukweli. Nikasema ni sawa, kumbe mimba iko ya George. Ndio juu nilikuwa nyumba yetu ilikuwa inakalika sana. Ilikuwa moto, ilikuwa inawaka. Ndio sasa akanitumia message akanambia hiyo mimba Alisha alikuwa anadanganya ni yangu, si yangu. Ni yangu. Sawa. Ndio nikajaribu at least kutulia tulia sasa najaribu kunini ndoa yangu, eh? Lakini bado siko sure. Lakini aliniambia hivyo.
Now ma'am, sitakangi stories za uongo hapa. Sitakangi stories za jaba. I hope unajua kenye namaanisha hii nikisema stories za jaba ni story haziuko.
Najua.
Naelewa stories za jaba ni story haziuko. Ni story hata ukijaribu kuunganisha haziwezi.
Auntie,
Natakanga kuact na facts. Nitolee evidence, nitolee evidence.
mimi evidence yangu naweza kuja nao kwa show ya pili.
Evidence yako ni gani?
Niko na evidence ya chat yenye walikuwa na nini? Walikuwa na chat na Jakolenya. Above all kuna CCTV ilikuwa inaona Jakolenya akikuja every now and then kwa hiyo basement.
Last time yenye uliona auntie na Jakolenya ilikuwa ni lini?
Last time it was around 3 months ago.
So that means Jakolenya huwa ana take care of this pregnancy.
Yeah. Hiyo ni kitu mimi najua.
Ni ukweli ma'am?
Simekwambia nilimeet na doctor siku moja. Hiyo siku moja ilipata kupata mtoto. Stano, tuongee ukweli, umesema hutaki stories za jaba, hutaki stories za kutengenezwa. Hiyo siku moja tulikutana na huo doctor ndiye alinipea hiyo mimba.
Stano who is lying here. Mimi nimekuja kujisafisha jina. Auntie, it's high time utoke tu kwa hiyo nini, uambiane ukweli.
Bruce, mara ya kwanza ulikuja hapa kusema kama siko, ulikuja kusema hapa ukaambia uncle yako ujui kwanza hiyo mimba auntie amebeba ni ya nani.
Kini kileta evidence utaanikwa.
Tukakuja hapa nikaitwa nikakuja. Nikasema mimba ilikuwa yako. Tukatoka na wewe hapa.
Yes.
Umesema vizuri sana nilioleka na watoto wawili. Mmoja ni ya babu yako. Wa kwanza nilimejua penye nilitoka kwa na baba yake pia yeye. Huyu watatu pia mimi ndo najua penye nimeitoa.
Unasikia? Unasikia?
Enye huo mwenye nimeitoa baba yake anaitwa George. Hivyo tu.
Angalia kwa show ya last time. Huyu auntie alisema aje, uncle is infertile. Sawa.
Wewe ndo unajua. Si mimi ndo namjua. Hasira. Hasira itafanya niseme kila kitu. Hasira inaweza fanya niseme kila kitu. Lakini bado nampenda, ni bwanangu.
That means kama unasema Bwana yako ako fertile. Hii sasa ndio kama unasema bwana yako ako fertile, that means Alicia ako na mimba ya bwana yako.
Thank you. Umesikia tunaongelea maneno nani hapa? Daktari. Unajuaje kama alitibiwa anafanya kazi sasa? Mashini sasa inakimbia baba. Mashini iko kwa barabara kweli kweli. Ikatengeneza mtoto ndio huyu anakuja.
We. Stano, naona tweet tu.
Mama, hebu nisaidie na simu yako because I need to understand kama mnaongea na Jakolenya.
Hebu nisaidie na hiyo simu yangu. Juu uliniwekea hapo.
Kwa hivyo hata mmekuja vizuri. Hiyo ndivyo huwa napenda mambo inachemukia hapa.
Tulikuja vizuri sana.
Hivyo ndivyo huwa napenda mambo inachemukia wapi? So mam, kuna hata ulikuwa umeizima iwashe.
Itabidi nizime juu sana nataka nipate hii maneno yako vizuri. Wange inasumbua.
Auntie ako na propaganda.
Wamefanya hadi nimenyang'anywa simu.
Auntie ako na propaganda mingi sana. Ni mjanje, angalia namba, angalia line ziko hapo kwa hiyo simu.
Propaganda ndio imefanya hata nimenyang'anywa simu nikawekewa hii kitu kama hii.
Line karibu 10.
Si kitu kama wewe ndio umefanya nimepewa hii. Bwananga alinipea simu smart sana.
Auntie huwa anashinda mbegu, akishaongea na sweetheart wake anavunja line anatupa kwa dustbin. Hivyo ndo namjua. Na hata unaweza pata line yenye amesave nayo George ni different sana na yenye amesave nayo Jakolenya. Na nakwambia amemsave na jina ingine tofauti.
Musa, inawaka ama haiwaki? Imekataa. Hebu charge hapo. Charge hapo dakika moja. Icharge hapo, icharge hapo tu. Icharge tu hapo, icharge hapo. Sasa hapa lazima mambo ichemuke. Mam, lazima hiyo simu tuipitie. Wewe una umesema mimba ni ya Alicia, ni ya Bruce.
Kabisa.
Huyo Alicia pia lazima awe hapa. Ndio tujue hizi stori za ajabu mnatupea kwa nini. Ni sawa sawa?
I'm not ready to move in with Alicia.
Akuje, mimi niko sawa akikuja.
I'm not ready.
Acha kwanza kujitetea. Acha kwanza kujitetea, you are not ready to move in with her. Ungetuambia mimba ni yako kitambo.
No, mimba si yangu.
Tano. I wish sahi mzee wangu hatapata hizi story tena juu tulikuwa tushatengeneza ndoa yetu tena naona Bruce na nainua tu tena pressure juu. Sasa sijui mnanipeleka wapi. Sikujua kama hizi ndio maana mnanitia hapa. Lakini ningejua si ningejipea tu shughuli yake. Bruce mbona anataka kuniharibia ndoa kusema tu ukweli. Na nimeshatengeneza.
If nadanganya, mtoto wa pili ni wa father in law.
Tena umechimba tena.
Ukweli Stano?
Juu wako kwa napata na sikutaka hii.
Si mtoto wa pili ni wa father in law. Mtoto wa kwanza ndio yeye amesema anajua pale alitoa.
Hivyo.
I'm telling you the truth, mimba ni ya Jakolenya, that is it.
Huyo father in law ni babu yako. Sijarokota damu nje, nimerokota ndani ya boma. Nilikuwa nataka kufunika ndoa yangu. Chochote sijulikani. Lakini sikutaka kutafuta jaji wa kuoko. Akeli die dala u.
Mano nyiso niya, jaodi aezi, unaona? That's
Chuora no tiyo akoni maler ni sani machine ringo, chuora tiyo de osethiedhe. Iwinjo?
Machine berber kabisa.
Kabisa. Sasa atakapata msana mtu atakanyagiriria hapo nje. Si ulisikia story ati alipata mwingine? Akapea mimba. Sasa mashine inakimbia.
Lakini mam, tukikuja tupate kwamba ni ukweli.
Hii ni kuoshwa live live. Hii ni kuoshwa live live.
Hatukuoshwa.
Unajua hii kesi itaenda kukaa ile ya wale ambao walikuwa ni mapasta fake, ambao walikuwa naenda unapelekea shida, unawaambia shida ya bibi yangu ni kuwa infertile. Wanachukua bibi yako wanamweka mimba, wanakuambia umerudi kuwa fertile.
That is the case.
Will this not be the same same case but twisted?
Mimi nimeshasema mimba ni ya bwanangu George.
Wacha tupate msema kweli pale through simu.
Ya simu ndio tusema ukweli.
Deep sanitization for auntie because we need to understand what exactly is happening. We also need to understand mimba kama ni yako Bruce. Kubali mimba ni yako na ulee mimba tu, alright? Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Remember to subscribe, to like, comment and of course to share. Auntie, mbona haya? Mbona haya?
Haya juu ya nini Stano?